Hali gani mtazamaji wa IK Mziki IK TV popote pale ulipo, bila shaka hujambo na karibu sana katika kipindi chetu bora, kipindi cha Pigo Langu. Kipindi cha Pigo Langu ni kipindi ambacho kinafahamisha mambo mengi sana, historia mbalimbali za watu ambako wameweza kupitia. Kumbuka Pigo Langu ni kipindi ambacho kinakupa historia za ndani zaidi ulikotoka mpaka hapo ulikofikia. Nadhani kuna mengi ambayo umepitia huwezi kuyasahau katika maisha yako. Kwa hiyo kipindi cha Pigo Langu kinakufanya kufahamu zaidi na kukumbuka pale ulikopitia na hatimaye watu kufahamu, kupata historia kutoka na wewe mwenyewe. Kumbuka kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku majira saa 6 mpaka saa 7, lakini pia kufuatilia kila siku kupitia IK Mziki TV online na vipindi vingine mbalimbali ambavyo vinaendelea. Mimi ni Abu Ramadhani wa ikmziki.com, endelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo ni kipindi maalum, kipindi cha Pigo Langu, na tunaye katika studio zetu, tunaye mgeni wetu ambaye amefika hapa kuja kutueleza kwa kina zaidi kuhusiana na historia yake ambayo ameweza kupitia mengi sana. Kumbuka kila mwanadamu ana mengi ambaye ameweza kupitia na ana historia kubwa sana. Leo tunaye mwanadada huyu mzuri na mrembo ambaye atakwenda kutuelezea kwa kina zaidi kuhusiana na historia yake, ambaye utakuwa makini zaidi kufuatilia kupitia IK Mziki TV online, na atakwenda kuzungumza mengi sana. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Subira, ni mzaliwa wa mkoani Tanga, ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne. Nashukuru Mungu nilizaliwa katika familia ambayo ilikuwa inajiweza kwenye kipato, lakini baada ya miaka kadhaa nilipofika umri wa miaka 9 ndio historia yangu ya maisha ilipoanza kubadilika. Baada ya mamangu kufariki 2012 ndipo nilianza maisha mengine mapya, lakini maisha hayo nilipitia changamoto ambazo zilikuwa zinaniletea kikwazo. Hata kimasomo sikuweza kufanya vizuri kwa sababu nilikuwa na changamoto kubwa. Baada ya mama kufariki, baba aliweza kuoa mke mwingine. Niliishi naye lakini alikuwa hayuko sawa kwa sababu pia tulikuwa watoto wawili, mimi ambaye mamangu amefariki pamoja na mwingine. Niliishi kupitia wakati mgumu kwa sababu ilikuwa hata chakula nikirudi shule ilikuwa kunipa mpaka ule muda baba ambao amerudi, ananiambia msubirie babako ndio utakula naye. Iwapo mdogo wangu mimi alikuwa anapewa chakula kwa ule muda, lakini ile nikitaka kuongea mama yule anatishia kunichoma moto, sometimes mpaka kabisa anakuta anachukua pasi anaiweka kwenye socket, inapata moto, ananiambia nitakuchoma, nitakuua. Hizo ni changamoto ambazo nilipitia wakati nasoma, lakini Mungu aliweza kunisaidia mpaka nikaja kumaliza elimu yangu ya msingi. Nilifaulu kwenda kidato cha kwanza, lakini sikuweza kufanikiwa kumaliza elimu ya kidato, yani elimu ya sekondari. Nikarudi kwenye maisha mengine. Nilikuwa ni mtu ambaye najishughulisha, labda imetokea kidili cha kufua, mtu anahitaji maji, ndio vitu nilivyokuwa navifanya imradi na mimi nipate kipato cha kununua nguo, kupata chakula. Maana ilifikia muda, na kwa sababu babangu alipata transfer kwenda kufanya kazi mkoa mwingine, nikaa nimebaki na yule mama. Ina maana ikafika ukaribu wa yule mama kunijali, hata kama alikuwa ananipa kile kidogo nacho nilikikosa. Nikawa ninaishi maisha ambayo napambana mimi mwenyewe kwa ajili ya kula kwangu, kuvaa kwangu. Ndipo nilipojikuta pia naingia kwenye mahusiano ambayo bila kutarajia. Unakuta unashiriki kitendo na mtu bila ridhaa yako, imradi upate yale mahitaji muhimu. Ni vitu ambavyo unakuta niliendelea kupitia. Lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa niko matembezi yangu, nilibahatika kukutana na mkaka mmoja ambaye nilijikuta namzoea na yeye alinizoea. Tukaja tukajikuta tunaingia kwenye mahusiano. Hayo mahusiano nakumbuka nilishika mimba ya kwanza.
Kabla hatujaingia kwenye mahusiano, pengine wakati umefaulu kwenda kidato cha kwanza na ikashindikana kwenda, je, kwa upande wa mzazi, baba yeye alikuwa na taarifa hizo na baada ya kupata transfer ya kwenda kufanya mkoa mwingine kazi?
Babangu alikuwa anayo taarifa kuwa nimefaulu, lakini mimi nilikuwa kwa muda huo sina ile kusema labda nitampigia simu kuwa baba nimefikia hatua hii.
Nilikuwa sina ile nafasi. Mama alikuwa ananinyima ule muda wa kuongea na babangu. Hata yale mahitaji yangu labda kuhitaji kununua nguo za ndani sina hela. Ilibidi nianze kwa yule mama. Sasa sikujua alikuwa anafikisha yale mahitaji yangu. Yaani in short hakuwa anafikisha yale mahitaji. Na mimi baba nilikuwa nikijaribu hata ile kukaa naye nusu saa, anajaribu kutia vikazi vikazi ambavyo vinaweza vikanifanya nisiweke ukaribu na babangu. Na babangu pia ni mtu mwenye hasira ambaye hata yeye kunisikiliza mimi kwa baba napitia changamoto mbili tatu, lakini sikuwahi kumficha, nilimuelekeza kuwa mama ananifanyia vitendo ambavyo sio sawa. Lakini babangu mimi anampenda sana mkewe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo mimi baba hawezi akanisikiza kwa sababu anampenda sana mkewe.
Okay, tuingie kwenye mahusiano. Ikawaje?
Niliingia kwenye mahusiano naye yule kaka, tulikaa ndani kama miezi 6 niko naye kwenye mahusiano vizuri. Mungu alikuja, naweza nikasema ni rehema yake au labda au nishani yake kwangu, nilipata mimba. Kupata mimba, kwa kuwa mimi nilikuwa na furahi kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea kwa kiasi kikubwa. Alikuwa ni mshauri wangu. Alikuwa ananishauri vingi. Nikawa tu niko tayari, nikamwambia kuwa mimi ni mjamzito. Akanijibu poa, haina shida, nitakutafuta baadaye. Nikamwambia sawa. Baadaye kweli nilijua huu ndo muda ambao ametoka kazini, nikamcheki nikamwambia, vipi, mbona nimeongea na wewe kuhusu mimi ni mjamzito, je, umelifikiriaje? Akaniambiaje, kwanza hiyo mimba, yani hiyo mimba imeingiaje ingiaje? Anauliza mimi mimba imeingiaje wakati mimi na wewe tuko kwenye relationship? Akaniambia mimi sijawahi kuwa na relationship na wewe. Sijawahi kuingia katika mahusiano na mtu kama wewe. Hiyo mimba mtafute baba yake mwenye hiyo mimba na sio mimi. Kikweli mtangazaji, niliweza kusema nilipata na pressure kwa sababu sikuamini, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea kwa kiasi kikubwa. Ni mtu ambaye yani tuseme unajua yani nilimchukulia kama baba yangu wa pili ambaye alikuwa ananitreat kama inavyotakiwa. Leo kwa jigani anabadilika hivi, anakuwa hivi. Kweli mimi nilijaribu kumshirikisha rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nikamwambia, bwana, mimi mtu wangu tumezinguana 1 2 3 na mimi sasa hivi nilipo ni mjamzito. Nakumbuka rafiki yangu akanishauri, akaniambia kwa sasa hivi kuzaa sio kweli, jitahidi tu uitoe mimba, kwa sababu kama mwanaume amekukataa hauna jinsi tena nyingine, utafanyaje? Na ukiangalia sina msaada wowote, nani ambaye anaweza akanisaidia mimi katika majaribu ambayo Mungu amenipitisha? Sina msaada mwingine. Kweli nakumbuka rafiki yangu alijitahidi kuomba hela kwa watu wake kunisaidia, ikiwa naye alijaribu kumpigia hata boyfriend wangu akamwambia kuwa mbona umemfanyia mwenzio hivyo, lakini alitoa kauli za shiti sana. Alifikia stage alitukana, yani unajua alitukana sana, tukabidi sisi tumwache, nikabaki napambana mimi na rafiki yangu. Nakumbuka siku hiyo rafiki yangu akaniletea vidonge, akaniambia hivi ni vidonge ambavyo vinaweza vikakusaidia ukaifresh hiyo mimba. Nikamwambia mimi naogopa sana, sijawahi kufanya hiki kitu, nahisi nitahatarisha hata uhai wangu. Akaniambia no, sio wote wanaokufa, kwa jitahidi kumeza. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli mimi nilikaa navyo vile vidonge, nikaa nafikiria je, nimeze au niachane nayo? Ah, no. Je,
Unakumbuka lakini pia ulikuwa na umri kiasi gani, muda gani ulikuwa na
hapo nikiwa na umri wa miaka 17.
napata ujauzito wa kwanza kwa mwanaume ambaye alikuwa unampenda, sio?
Yeah. Yeah, ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda kwa kweli, nisiwe muongo.
Na baada ya kupewa sasa vile vidonge, maamuzi gani ulichukua haraka?
Sikuchukua uamuzi wa kuvimeza, ila nilikaa nilifikiria, je, nikisema nikae na hii mimba, je, atalea nani? Kwa sababu ilifikia muda nilikuwa naishi tu kwa marafiki ambao mimi niko nao, nakaa kwa huyu, nikitoka hapo naenda kukaa kwa huyu. Ilinibidi tu nimeze kwa kweli. Nilimeza, lakini niliumwa sana kupitia kwa kitendo nilichokuwa nimekifanya.
Niliumwa sana. Wakati naumwa nilijaribu pia kumpigia rafiki yangu, nikamwambia rafiki yangu nimemeza, lakini hali yangu ni mbaya sana. Ilifikia stage siwezi hata kwenda chooni mwenyewe, siwezi kutembea. Ni mtu ambaye hapo hapo labda atokee mtu akija, yule rafiki yangu, nilikuwa nimekaa kwa rafiki yangu, anaenda kazini, akirudi ndo aje anitoe anipeleke chooni, aniogeshe, anitafutie chakula nile. Nikaja kupata tena tatizo jingine, yule rafiki yangu ambaye alionipa vile vidonge, nikaa namwambia hali yangu yani ni mbaya, siwezi, na huyu uliokuwepo naye hawezi kunisaidia yeye peke yake. Ina maana pia nilikuwa nahitaji msaada mwingine. Rafiki yangu ilifika muda naye alibadilika. Ilifika muda amebadilika, akaniambia mimi nina kazi zangu, siwezi kuacha majukumu yangu kwa ajili yako. Ndio kitu ambacho nacho kilikuja kuniumiza sana, nikaa sasa nimebaki peke yangu.
Na mtazamaji, kama uweze kumsikia, huyo ni moja kati ya wanadada ambaye historia yake kwa ufupi inasikitisha, lakini pia inafunza kwa wale wakina dada ambao wao wanachukua maamuzi haraka haraka, lakini pia kufikiria kwamba huyu ambaye ni naye kwenye mahusiano, je, ni mtu sahihi na anaweza akacontrol kile ambacho anahitaji. Lakini pia historia ni nzuri na bado anaendelea kutupa historia nzuri zaidi. Kama unafahamu kipindi hewani ni Pigo Langu, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.